Masomo haya yanalenga kuimarisha mahusiano yetu sisi kwa sisi, bali pia baina yetu na Mungu. Kanuni za afya, vipawa vya Roho, kuishi kwa kiasi na utu wema ni machache kati ya mengi yaliyomo katika mfululizo wa vipindi hivi. Kama familia, wazazi, watoto, vijana kwa wazee, tunayo nafasi ya kufanikiwa kiroho na kimwili kupitia ujumbe huu wa kila siku katika maisha yetu. Maisha yangu leo.
Habari za leo mpendwa mtazamaji, ambaye siku zote umekuwa mwaminifu kufuatilia mambo ambayo ni mema machoni pa Mungu, mambo ambayo ni mwongozo kwa ajili ya maisha yako. Nikukaribishe kipekee katika somo la leo ambalo lina kichwa chenye neno moja tu linalosema utii. Ikiwa ni Juni 7, fungu letu linatoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6:24 na 25. Bwana akatuamuru kuzifanya amri hizi zote. Tumche Bwana Mungu wetu, tuone mema siku zote, ili atuhifadhi hai kama hivi leo. Tena itakuwa haki kwetu tukitunza kufanya maagizo haya yote. Tuombe. Sante Mungu wetu, Mungu tupendaye sana, Mungu ambaye hujachoka kutupa maonyo kila siku, Mungu ambaye siku zote umekuwa ukitukumbusha nini tufanye kwa ajili ya uzima wetu. Tunakuomba ukawe nasi tunapotafakari neno lako. Pendo yoyote atakayesikiliza neno hili, hebu na likambadilishe katika maisha yake. Tunaomba hayo na kushukuru katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mpendwa mtazamaji, katika maisha yetu ya kila siku, somo la leo linatukumbusha ya kwamba tunapaswa kuwa watii. Utii ni kufanya na kutekeleza yote yale ambayo tumeamriwa na Mungu. Wana wa Israeli wanakiri ya kwamba mambo yote yangekuwa ni ya kwao kama ilivyo kwako na mimi leo, ya kwamba Mungu ameahidi kutuhifadhi salama. Mungu ameahidi kutufanyia mambo mema, na pia Mungu anajishughulisha sana na mambo yetu, lakini ni pale tu tutakapokuwa tukifuata maagizo yake. Katika maisha yetu ya kila siku kuna wakati ambapo unaona ya kwamba je, ni nini ulio wajibu wetu katika maisha yetu? Kuna wakati ambapo tunashindwa kuwa watiifu katika maisha yetu ya kila siku. Maadili yetu yanakuwa sio yaliyo kutokana na mapenzi ya Mungu. Tunaanguka kimwili, tunaanguka kimaadili kwa sababu tu hatutii mapenzi ya Mungu. Kumbuka ya kwamba katika mwezi mzima huu tunatafakari juu ya furaha katika maisha. Jiulize ya kwamba katika maisha yako ni nini umekuwa ukifanya ili kupata furaha ya kweli. Wako wengine wetu wamekuwa na uchu mkubwa wa chakula. Wapo wengi sana wamejifurahisha kwa anasa za duniani. Na wapo wengine furaha yao tu ni kuona wamevaa vizuri. Lakini neno la Mungu leo linatukumbusha ya kwamba tumepaswa kutafuta furaha ya kweli. Furaha ya kweli inapatikanaje? Ni katika kutii maagizo na mapenzi ya Mungu. Neno la Mungu linatuasa kwamba lolote tufanyalo, tunapokula, tunapokunywa, tufanye kwa utukufu wa Mungu. Ni kwa nini wakati fulani umekula kupita kiasi, ili hali ukifikiri ya kwamba ndiyo chanzo cha furaha katika maisha yetu?
Hebu tafakari ni watu wangapi wametumia mali zao, wametumia muda wao kwa matendo ambayo ni anasa, matendo ambayo mwisho yamekuwa yakiwadhoofisha akili zao na miili yao. Na wengine bahati mbaya sana wamejikuta wakiangukia katika kifo wakati wakifikiria kwamba wamekuwa katika kujifurahisha nafsi zao. Somo la leo linatukumbusha ya kwamba tumepaswa kuwa watiifu katika maagizo ya Mungu. Je, ni mara ngapi umevunja sheria za maadili? Ni mara ngapi umevunja kanuni ambazo zinapaswa kutumika kutunza mwili wako ambao ni hekalu la Roho Mtakatifu? Ni mara ngapi tumedhuru miili yetu kwa kula, kwa kunywa, lakini hata kwa kuangalia tu, kwa kuona, yawezekana tumevunja kanuni fulani za utii wa neno la Mungu. Katika siku ya leo, elewa ya kwamba furaha ya kweli inapatikana katika utii wa neno la Mungu. Hebu jitafakari wewe, nafsi yako, wewe na watoto wako, mke wako, mumeo, jamii inayokuzunguka, kanisa unaloabudu. Je, umekuwa mtii kwa sheria za Mungu kwa kiasi gani? Umekuwa ni mtii kwa maagizo ya Mungu kwa kiasi gani? Elewa ya kwamba Mungu ni mwenye upendo. Mungu ameahidi kutupenda na kutulinda siku zote. Lakini sisi wajibu wetu kama wanadamu ni kumtii. Tunapomfuata yeye Mungu, hatui katika njia ambayo imesongamana, bali tutakuwa tuko huru na tutakuwa ni watu wenye furaha. Tunapokuwa ni watiifu, basi tutakuwa ni watiifu kwa maadili, tutakuwa ni watiifu kwa maelekezo ya afya kama yanavyoelekezwa katika neno la Mungu, na matokeo yake tutakuwa watu wenye furaha. Ndugu mpendwa, jihoji maswali kadhaa tunapokwenda kuhitimisha somo la leo, ya kwamba ni mara ngapi umeshindwa kumtii Mungu wako? Ni mara ngapi umekiuka sheria na kanuni ambazo zimeelekezwa katika neno la Mungu? Ni mara ngapi umehatarisha maisha yako kimwili na kiroho kwa sababu tu hukutii neno la Mungu? Mungu akubariki unapoamua kwa nia njema, kwa neema yake uwe mtii katika neno lake, na yeye atakuwa upande wako akikulinda na kukutunza. Tuombe. Mungu mtakatifu uishie juu mbinguni, jina lako na lihimidiwe, kwa sababu siku zote umekuwa mwaminifu ukitupenda na kutuongoza katika maisha yetu. Tunakuomba ukawe mwalimu kwetu, ukawe kiongozi kwetu, na kwa neema yako tuweze kutii sheria zako. Kwa neema yako tuweze kufuata maagizo yako. Na hivyo kwa kufanya hivyo tutakuwa ni watu wenye furaha katika maisha yetu. Hebu tembea na kila mmoja anayechukua muda wake kutafakari neno hili katika jina la Yesu Kristo. Amen.